Utawapata wamebarizi kwenye veranda na kando tu viazi karai vinatokota. Utadhani uko ndani ya mojawapo ya mitaa mjini Mombasa, ila hapa ni Majengo katika eneo la Pumwani, kaunti ya Nairobi. Taswira ya maisha hapa haitofautiani kwa vyovyote vile na ile ya mtaa wa Majengo mjini Mombasa. Wala si majengo ya Nairobi tu, bali ya Nyeri, Narok, Meru, Eldoret na hata Nanyuki.
Baba Nyamwesi.
Kila uendapo hautakosa mtaa kwa jina Majengo.
Kila Majengo ndio ilibuni town. Pahali popote, iwe ni Murang'a, iwe ni wapi, ukisikia Majengo, hapo ni pale Mswahili alikuja akatua. Hangeweza kukaa bila bibi, akachukua bibi wa area hiyo.
Ndiyo dhana ya baadhi ya wakazi wa mitaa hii ya Majengo, mitaa ambayo kila uendako imejengwa kando ya majumba ya kisasa na wanaoishi hawatakubali kuhama na kuishi katika majumba haya. Mbona jina Majengo hivi likaenea katika miji yote nchini?
Majengo ni haya majengo yetu. Mad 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 hapa na hapa na hapa na hapa, yani tumeshikana shikana.
Yaani zile nyumba zikiwa zimejengwa zimeshikana, ziko mahali pamoja, hazina njia, ndio zinaitwa yani majengo. Yani.
Lakini kinachoibuka zaidi ni usawa wa tabia na hata tamaduni za wanaoishi katika mitaa hii, kinachotambuliwa na wengi kama Uswahili. Amina Abdalla amezaliwa na kulelewa katika mtaa wa Majengo Nairobi. Amewaona wengi wakija na kuondoka, ila anakiri kwamba mara tu afikapo tabia zao zinabadilika, hata lugha wanabadilisha kuongea kama mpwani.
Hata kama ni Mkikuyu ana Uswahili, awe ni Mkamba ana Uswahili. Sasa huo Uswahili sijui na hata kama ni mgeni akija Majengo atakuwa Mswahili, tabia zikawa zile za Uswahili, Kupika mvarandani. Haya, mwenyewe ukivaa nguo yako rinda lako ukatoka nje ukapumua, manake mpumwani. Kwa raha zetu.
Wengine kama Amina Mohamed ambaye ameishi Majengo ya Nyeri tangu kuzaliwa, amekizoea Kiswahili hivi wengine wanasahau kuwa yeye ni wa asili ya Kikikuyu.
Nikiongea Kikuyu ile ya deep, ile ya ndani, wengine hata Wakikuyu wenyewe hawajui. Unakuta mtu ananiambia, "He, kayo Gikuyu." Namwambia, "La, kwani mimi si ni Wakonyo?"
Iwe ni ya Nyeri, Pwani au hii ya Pumwani, starehe ni ile ile. Lakini swali ni je, mbona jina Majengo?
Wale walijenga hizi nyumba walitoka Pangani. Walipoletwa na Mwingereza hapa, waliambia pumueni. Unanielewa sasa? Pumueni kitambo tujue kule tutapeleka.
Ila wakazi wa Majengo ya Pwani wanatofautiana na wenzao kutoka mitaa ya Majengo kwingine.
Majengo katika maeneo mengine ni maeneo ambayo iliyo na slums, majumba ya kizamani, majumba watu pengine wanaishi pale hali yao ni ya chini. Lakini Majengo ya Mombasa ni eneo ambao wanaishi watu kama unavyowaona wenye uwezo wao.
Wao wanaamini kuwa Majengo ya Mombasa imebadilika pakubwa.
Baada ya miaka 5-10 hakutakuwa tena na nyumba yote ya chini, zote zitakuwa nyumba za magorofa.
Yote 9, 10 ni kuwa mitaa ya Majengo inashabihiana kwa njia zote, ila inapatikana kwenye miji tofauti nchini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.